Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Thumma as-salatu was-salam ala rasulina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa ba'd. Ayuha al-ikhwa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu yangu Muislam, ndugu zangu katika iman, baada ya utangulizi huo na baada ya salam hiyo, ni wakaribishe katika kipindi chetu hiki cha kabla al-iftar, yani kabla ya kufungua, tuweze kukumbushana machache ambayo yanayotaalak na ibada yetu hii ya funga. Naam, ibada yetu hii ya funga ya Ramadhan, leo tutaelezea watu ambao wameruhusiwa kisharia kula, lakini katika mchana wa Ramadhani, manake kula, yani manake hawafungi, lakini wao watakuja kutoa fidia. Badala ya kufunga watakuwa wanatoa fidia. Ni kina nani ambao wameruhusiwa kula mwezi wa Ramadhan, maana hawafungi, lakini badala ya kufunga watakuwa wanatoa fidia. Man yurakhasu lahum fil fitri watajibu alaihimul fidya, wale ambao wanaoruhusiwa kufungua na vile vile ni wajibu juu yao kutoa fidia. Ni kina nani? Tuwe pamoja katika kipindi hiki chetu cha kabla al-iftar ili tuweze kuwafahamu, na kama tunawafahamu basi ni katika hali ya kukumbushana. Naam, yurakhasu al-fitr, wanaruhusiwa watu kufungua na watakuja kuwajibika kutoa fidia ni watu watatu, na ipo kauli nyingine zaidi ya hao. Kwanza, Asheikh Al-Kabir, mtu mzima mzee, walmar'at al-ajuz, na mwanamke kikongwe. Hao watu wazima kabisa hawa wameruhusiwa kula na ni wajibu juu yao kuja kutoa fidia, kutoa kibaba cha chakula na kumlisha maskini. Na mwingine almaridh, mgonjwa, alladhi la yurja buruhu, mgonjwa ambaye haitarajiwi kupona kwake. Na hii ndugu yangu nakushauri, isije ukawa unaumwa tu kidogo ukasema mimi bwana ni mgonjwa, kwa hivyo natoa fidia. Pana, nenda kwa wataalam, nenda kwa madaktari wakathibitishe hilo, inakuwa ni vyema, inakuwa ni vyema zaidi. Nenda kwa daktari, mwambie mimi naumwa kadha kadha, je, vipi kufunga kwangu? Akikwambia bwana hutakiwi kufunga, je, maradhi yangu yatakuwa ni endelevu, yatapona au vipi? Utapata tu jawabu. Kwa hivyo ikiwa mtu ni mgonjwa na maradhi yake la yurja buruhu, haitarajiwi kupona, basi huyu sheria imempa ruksa ale na aweze kutoa fidia. Atatoa kibaba cha chakula kwa ajili ya kumlisha maskini. Na ipo kauli inayosema kwamba mwanamke mjamzito, mwanamke mwenye kunyonyesha, ikiwa watajihofia basi wanaweza wakatoa fidia. Kauli hiyo ipo na lakini wengine wakasema hapana, mjamzito na mwenye kunyonyesha hawa dharura zao zikimalizika watakuja watalipa funga na wala hawatoi fidia. Wallahu a'lam. Na Allah tabaraka wa taala amesema, wa ala alladhina yutiqunahu, na wale wasioweza, yani huku kufunga, fidyatun ta'am miskin, watatoa fidia kumpa au kumlisha maskini. Kwa hivyo Uislam ni dini nyepesi, tuasije akasema Uislam ni mwepesi, ni mzito kama baadhi ya watu wanavyozungumza. La, Uislam Uko mwepesi, is very simple, ni mwepesi mno kama kuliko vile unavyofahamu wewe, kwa sababu Uislamu siku zote pale penye uzito wenyewe unakuja unakuwekea wepesi, unakuondoshea uzito. Kwa hivyo hawa ni watu ambao wanaruhusiwa kisheria kula na kuja kutoa fidia. Mpaka hapa tukomee hapa insha Allah, mpaka wakati ujao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.